Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Shida ni nini hapa?
Tulipata kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ndio.
Na timu yetu ilikuwa sio nzuri, Yanga Princess, miaka miwili nyuma nadhani. Lakini kwa sasa hii timu iliyosajiliwa hii itakuwa dawa ya hawa Simba Queen, kwa sababu sidhani kama wataweza kutufunga tena, au sidhani kama kuna timu itakuja kwa Yanga kwamba inakuja kuchukua pointi tatu. Leo wamebahatisha, wamepata matokeo kwa bahati. Bahati ilikuwa upande wa Ubwela basi, lakini sidhani kama wana timu ya kututishia moja kwa moja. Hata leo wakisema turudiane kesho, si tuko tayari kuleta timu.
Sawa sawa. Mmehama uwanja na hii ndio mechi yenu ya kwanza tangu mmehama uwanja. Pengine kuhama uwanja na matokeo haya yanakupa ishara gani?
Kuhama
Mbona unacheka?
Yani uwanja huu sisi ndo uwanja wetu wenye bahati, uwanja wa KMC. Kwa sababu uwanja huu mimi naona tutafanya vizuri zaidi kuliko viwanja vingine.
Lakini ulisema ni ushamba.
Yani
Andiko lako la Instagram tumelipitia.
Yani ile ilikuwa ni ya nyuma. Ile imefufuliwa nyuma, na pale nilikuwa nawasema Ubwela kwamba wao walikimbia uwanja wa Chamazi, nikasema kukimbia uwanja sio ushujaa. Sikujua kama na sisi tunaweza
kukimbia uwanja.
Sio kukimbia tu. Kama tungeweza kubadilisha makazi.
Makazi, kwa haya makazi yenu.
Makazi mapya haya, kwa sababu kule unajua sisi tunavyoona mpira au matendo, na ndani wanavyoona mpira na matendo, ndani ndo wanaona matendo yapi mazuri yapi sio mazuri. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna shida au kama makubaliano hayakwenda kama walivyokuwa wamekubaliana mwanzo wakati wanataka uwanja ule, hauwezi kuendelea kubaki. Kama mtu alokupangisha amebadilika, suluhisho ni kukimbia tu. Ukimaliza kodi yako unakimbia, unaenda sehemu nyingine. Na sisi huku nje hatuwezi kujua. Na mimi niliongea vile ni katika hali ya kutetea shinikizo ambalo lilikuwepo kwamba Yanga lazima mkimbie uwanja, lakini mimi sikuona sababu ya kuhama. Wenye sababu ni wale viongozi ambao mimi mambo ya ndani siwezi kuyajua. Kwa maneno yangu yasingebadilisha.
Kwa hii ni kawaida hata nyinyi imewatokea. Kuifanya hii ni kawaida.
Kawaida. Yeye Ubwela ni Doto, sisi ni Kulwa. Kwao ni mapacha. Wamekimbia tumewafuata. Tuje tukae wote. Kama kulia tutalia pamoja ya KMC. Kama kucheka tutacheka pamoja KMC. Lakini mimi naamini kabisa Ubwela huu uwanja wataukimbia.
Wataukimbia.
Kwa namna tulivyo sisi na Figisu, tutawafinya finya hapa, tutawatekenya, watakimbia.
Hapo timu ipi sasa? Kubwa au ya wanawake?
Kubwa. Mimi hapa nazungumzia kubwa, hiyo ya wanawake si imeshapita, tumefungwa. Hawa Ubwela wa kweli hao. Wakina Mavambo hao. Tutawafinya finya hapa hapa, watakuwa wanakuja mazoezini wanasikia watu wanawafinya. Watakuwa wanakuja kwenye mechi hapa na wanatekenywa, watakimbia huu uwanja nakwambia.
Sawa sawa.
Yanga Afrika tujaja kutalii hapa. Tumekuja kuleta timu na tunataka ubingwa safari hii tutangazie hapa KMC Complex, kwa sababu ni uwanja wetu wa mjini na sisi tuko mjini. Simba polini. Yeah.
Sawa, Makame, tukitoka nje ya ushabiki tu tuzungumzie mpira hasa. Haya yanayoendelea kwa upande wa Azam na Yanga, unadhani ni sahihi?
Hawa bwana wanajuana. Yaani hata si mashabiki kuingilia inakuwa ngumu kwa sababu hawa watu walikubaliana. Na hawa watu ndo wameachana sasa hivi. Si ushaelewa? Kwa hiyo wana makubaliano yao wenyewe, wanajua nani anazingua kati ya Yanga na Azam. Mmoja anajua kabisa nani kazingua, kati yao kuna mtu anajua nani kazingua. Kwa hiyo kuwaingilia sana itakuwa sio sawa, kwa sababu ni mambo ya kiufundi tena.
Kwani mbu alikuwepo kweli? Nyuki walikuwepo?
Yaani kule kuna muda makopo unaweza kukuta yanapigwa makopo, alafu unaangalia nani kapiga hayo makopo mengi, hakuna. Kuna muda unashangaa mvua inanyesha, mmeloa kabisa, unaangalia nje hakuna mvua nje ya uwanja. Sasa hiyo nini?
Kwa hiyo mlikuwa mnanyanyaswa.
Wanatunyanyasa kiuchawi. Yes.
Tofauti ya hapa na kule ni nini? Mbona kama unacheka eh?
Hapo tofauti bado hatujaja kucheza. Ngoja kwanza tucheze.
Lakini si umeona?
Tofauti ya kule na hapa taa. Hapa hamna taa, kule kuna taa.
Wanaazimia au taa zilikuwa hamna kabisa?
Kule kuna taa, hapa hakuna taa. Ndio tofauti, mimi sioni tofauti nyingine. Vote ni viwanja. Vyote ni viwanja vizuri. Yeah. Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni Namna wachezaji watakavyoingia hapa ndo kitu ambacho tunasubiri. Kama watakliki moja kwa moja itakuwa nzuri kwetu na ndo uwanja ambao tutakuwa tunatumia wa nyumbani.
Kwa ubora wa kikosi cha Young Africans unaiona kabisa ikienda kumpindua pale Simba katika nafasi ya kwanza ya ligi na msimamo wa ligi.
Yule shida yule pale tunaweza tukamwacha, lakini tukikutana sasa sisi kwa sisi ndo tutakwenda kuamua ligi, kwa sababu yeye aniwezi. Pointi moja ile mimi nikimchapa maana yake nakuwa na pointi mbili juu yake. Kwa angekuwa anaweza kushinda kama mimi navombutua, angekuwa na ujanja, kwa sababu Ubwela anabweka sana kama hajakutana na Yanga. Yaani Yanga akifungwa na Tabora, Ubwela anabweka kweli huku mtaani, lakini pale tunapokutana face to face, Ubwela hapo, wananchi hapa, Ubwela wanaufyanta mkia kimya.
Wanasema hiyo ni kwa sababu wanasema mlikuwa mnajiamini sana, mlikuwa mnajiona nyinyi ndo Barcelona.
Sisi ni Barcelona ndio. Sasa kama wewe uniwezi utanisema kama nani? Ubwela si hawatuwezi. Hata ubingwa tunachukulia kwao. Msimu uliopita katika zile pointi 6 zilikuwa za Ubwela. Msimu huu katika pointi zangu hizi na pointi 3 za Ubwela. Kwa maana hiyo msimu uliopita mpaka dakika hii mzunguko wa kwanza na pointi 9 za Ubwela. Huyu mtu ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yangu ya kuchukua makombe. Ushaelewa? Na sasa hivi ndo wanazidi kuchanganyikiwa kwa sababu hawapo kwenye ramani ya soka tena la Afrika.
Kivipi?
Ya, kwa sababu sisi ndo tupo kwenye ramani ya soka la Afrika. Hata huu uwanja wa KMC leo unashukuru Yanga Afrika kuja hapa kwa sababu ndo timu pekee inayoshiriki CAF Champions League. Ipo kwenye ramani ya soka Afrika.
No, wapo shirikisho.
Inakuja kucheza hapa kama uwanja wa nyumbani. Uwanja wenyewe wa KMC umefurahi, wenye uwanja wamefurahi kwa sababu mtu mwenye hadhi anakuja kucheza kwenye uwanja wenye hadhi.
Lakini hata
Ubwela watafute uwanja ambao unaendana na hadhi yao.
wanasema kimataifa ni kimataifa tu.
Hapana, ramani ya soka la Afrika ni CAF Champions League. Hii inaendana na ule msemo ambao unasema msafara wa mamba na kenge wamo. Wao ni kenge kwenye soka la Afrika.
Kwa hiyo hapo Kenge ndo Simba.
Mamba ni CAF Champions League, kenge ni ushirikisho. Huku unasema Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Young Africans, Esperance de Tunis. Sasa wewe timu za shirikisho nikwambia utaje hapa, lazima utaenda kuomba maji au dawa unywe utulie.
Ngumu.
Ngumu kama dawa za kienyeji.
Ngumu kama nini?
Dawa za kienyeji, majina magumu.
Bwana, mimi nikushukuru Makame.
Asante sana.